Mheshimiwa mgeni rasmi, katibu wa Umoja wa Vijana wa CCM, dada yetu, rafiki yetu Jokate Mwegelo, makamu wa rais wa klabu ya Yanga Zanzibar Finest Arafat Haji, CEO wa klabu ya Yanga Andre Tine, head coach wa timu yetu ya Yanga Princess Edna Lema, wakurugenzi idara mbalimbali za klabu ya Yanga, head coach wa klabu ya Yanga Miloud Hamdi, wachezaji wa senior team, former players Yanga Princess, wachezaji wa Yanga Princess. Meneja huko kumbe bwana. Protocol ishaharibika. Meneja wetu wa senior team yuko hapa Walter Harrison, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habari za jioni. Nafasi nilikuwa kuzungumza hapa, ningekuwa sio mtu jasiri nisingekuja, kwa sababu kazi yangu nimeianza jana na jana hiyo hiyo nimechukua kichapo cha goli mbili.
Tena na timu pungufu sema.
Lakini kazi ya ukocha ni kazi ya kuvumilia, kuvumilia unapoanguka, kwa sababu naamini kuna siku utafanyaje, utainuka. Na sisi timu yetu ya vijana ya Under 20 hatujapoteza mashindano, tumeanza tu vibaya. Kwa hiyo inshallah kesho kwa mchezo mwingine tutakwenda kuwafurahisha wanayanga na wanayanga watafurahi. Lakini mbali na timu hii ya Under 20, tunayo timu pia ya vijana ya Under 17, na hivi tunavyozungumza timu hii ndio mabingwa watetezi wa ligi ya vijana chini ya umri wa miaka 17. Msimu huu tunaamini kwa maboresho ambayo yamefanyika kwa msaada wa viongozi wetu, tutakwenda tena kutetea ubingwa wetu wa ligi ya vijana chini ya miaka 17. Naamini hichi ambacho kinafanyika siku ya leo, mpaka majaliwa ya Mwenyezi Mungu, kuna siku itafika kitashuka pia mpaka kwa soka la vijana, na tutakuja kuona tuzo za vijana ambao wamefanya vizuri kupitia timu zetu za under 17 na under 20. Na tunazungumza timu za vijana, ndugu zanguni, tunazungumza wachezaji kama kina Clement Mzize ambao wametokea kwenye misingi ya timu zetu za vijana, na hivi tunazungumza CEO wa klabu yuko hapa, makamu wa rais yuko hapa, ziko ofa mbalimbali Afrika na Ulaya zikimhitaji mchezaji huyu ambaye sisi kama Yanga tunajivunia mifumo yetu ya soka la vijana, kuwalea hawa vijana, kuwapa mafunzo mazuri na kufika kwenye level ya juu ambayo sasa hivi wanaitikisa Afrika na Ulaya kwa ujumla. Nimezungumza mambo ya maana, hamjanipigia makofi. Sasa nizungumze kama Ally Kamwe au sio mheshimiwa? Mimi nina furaha kubwa kuwa hapa, lakini kipekee kabisa naomba nimpongeze sana kaka yangu Kibwana Matokeo, nimpongeze pia na head coach wetu Edna Lema. Wamefanya kazi nzuri na wao mawazo yao, ubunifu wao ndio leo umetufikisha hapa. Maanake watu walishaanza huko nje, sijui hapana. Ni mawazo haya kutokea kwa timu yetu ya wanawake yakaja na uongozi ukayabariki na leo tunafanya. Kwa hiyo hongereni sana. Tunaamini mmeanzisha jambo zuri kwa ajili ya taasisi na taasisi itajiendeleza na timu nyingine pia zikiona inafaa kuiga wataiga hili kwa maslahi mapana ya maendeleo ya mpira wa wanawake. Asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, katibu wa Umoja wa Vijana wa CCM, dada yetu, rafiki yetu Jokate Mwegelo, makamu wa rais wa klabu ya Yanga Zanzibar Finest Arafat Haji, CEO wa klabu ya Yanga Andre Tine, head coach wa timu yetu ya Yanga Princess Edna Lema, wakurugenzi idara mbalimbali za klabu ya Yanga, head coach wa klabu ya Yanga Miloud Hamdi, Wachezaji wa senior team, former players Yanga Princess, wachezaji wa Yanga Princess. Meneja huko kumbe bwana. Protocol ishaharibika. Meneja wetu wa senior team yuko hapa Walter Harrison, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habari za jioni. Nafasi nilikuwa kuzungumza hapa, ningekuwa sio mtu jasiri nisingekuja, kwa sababu kazi yangu nimeianza jana na jana hiyo hiyo nimechukua kichapo cha goli 2.
Tena na timu pungufu sema.
Lakini kazi ya ukocha ni kazi ya kuvumilia, kuvumilia unapoanguka, kwa sababu naamini kuna siku utafanyaje, utainuka. Na sisi timu yetu ya vijana ya Under 20 hatujapoteza mashindano, tumeanza tu vibaya. Kwa hiyo inshallah kesho kwa mchezo mwingine tutakwenda kuwafurahisha wanayanga na wanayanga watafurahi. Lakini mbali na timu hii ya Under 20, tunayo timu pia ya vijana ya Under 17, na hivi tunavyozungumza timu hii ndio mabingwa watetezi wa ligi ya vijana chini ya umri wa miaka 17. Msimu huu tunaamini kwa maboresho ambayo yamefanyika kwa msaada wa viongozi wetu, tutakwenda tena kutetea ubingwa wetu wa ligi ya vijana chini ya miaka 17. Naamini hichi ambacho kinafanyika siku ya leo, mpaka majaliwa ya Mwenyezi Mungu, kuna siku itafika kitashuka pia mpaka kwa soka la vijana, na tutakuja kuona tuzo za vijana ambao wamefanya vizuri kupitia timu zetu za Under 17 na Under 20. Na tunazungumza timu za vijana, ndugu zanguni, tunazungumza wachezaji kama kina Clement Mzize ambao wametokea kwenye misingi ya timu zetu za vijana, na hivi tunazungumza CEO wa klabu yuko hapa, makamu wa rais yuko hapa, ziko ofa mbalimbali Afrika na Ulaya zikimhitaji mchezaji huyu ambaye sisi kama Yanga tunajivunia mifumo yetu ya soka la vijana, kuwalea hawa vijana, kuwapa mafunzo mazuri na kufika kwenye level ya juu ambayo sasa hivi wanaitikisa Afrika na Ulaya kwa ujumla. Nimezungumza mambo ya maana, hamjanipigia makofi. Sasa nizungumze kama Ally Kamwe au sio mheshimiwa? Mimi nina furaha kubwa kuwa hapa, lakini kipekee kabisa naomba nimpongeze sana kaka yangu Kibwana Matokeo, nimpongeze pia na head coach wetu Edna Lema. Wamefanya kazi nzuri, na wao mawazo yao, ubunifu wao ndio leo umetufikisha hapa. Maanake watu walishaanza huko nje, sijui hapana. Ni mawazo haya kutokea kwa timu yetu ya wanawake yakaja na uongozi ukayabariki na leo tunafanya. Kwa hiyo hongereni sana. Tunaamini mmeanzisha jambo zuri kwa ajili ya taasisi na taasisi itajiendeleza na timu nyingine pia zikiona inafaa kuiga watajiiga hivi kwa maslahi mapana ya maendeleo ya mpira wa wanawake. Asante sana.